Wacha tuombe ili tupate kuingia katika somo la siku ya leo ambalo ni Order of Resurrection, mpangilio wa ufufuo. Amen. Let's pray. Heavenly Father, tunakushukuru, tunakuinua Baba wetu wa mbinguni, maana umeona ni vema kwamba Bwana tukapata kushiriki na kusikia neno lako. Nami Bwana niko hapa ili nisimame ninene kulingana na vile Bwana utakavyo. Kwa hivyo naomba nipe usemi, nitumie mimi kinywa ili Kristo Yesu niseme yasiyo yangu mbali yako yanayokuletea utukufu. Na yule msikilizaji ambaye anasikiza, my Father, naomba mfungue masikio ya rohoni apate kuelewa na kushika kile ambacho kinahitajika kwa utukufu wa jina lako. Asante Kristo, maana Yesu wewe ni mwaminifu na mwema kwa kila jambo na kwa kila hali. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu ninaomba na kuamini. Amen. Thank you so much. Karibu sana tena, tuendelee. The order of resurrection, kufufuka kwake Yesu Kristo ni kwa muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu pasipo na ufufuko wa Kristo Yesu, then we are nothing, we are nothing, we are not Christians. We cannot be resurrected. But when he is resurrected, we have to be resurrected. We will be resurrected. Bwana Yesu asifiwe. And Christianity is Christianity kwa sababu ya Kristo na ufufuo wake. Amen. Na kwa hivyo katika ufufuo kuna mpangilio ambao upo, ambao Bwana Yesu Kristo aliweka na ameonyesha wazi. Nataka tuende katika kitabu cha John, the book of John, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 28 na 29. John chapter 5 verse 28 and 29. Marvel not at this, for the hour is coming in the which all that are in the graves shall hear his voice. Msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maneno ya Yesu Kristo ambayo anaongea kuhusu siku za mwisho, na kuna wakati ambao anautaja akiambia wale waliokuwa karibu na yeye, na anatuambia hata siku ya leo, msishangae, kwa maana Yesu Kristo hapo juu amejiitanisha na Mungu, na wakaanza kusema anajifanya kuwa yeye ni Mungu, na actually Jesus Christ is God. There is no argument about this. Hakuna cha kupingana kuhusu hili. Kristo Yesu ni Mungu, na liwe liwalo atabaki kuwa Mungu na milele na milele atatawala kama Mungu. Na sasa amefika mahali akawaambia kwamba Baba alivyo na uzima, naye Mwana ambaye ni Kristo Yesu ana uzima pia, na ametoa hilo jambo kutoka kwa Baba. Na kwa hivyo anawaambia msishangae, msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Praise God. Verse 29, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Praise God. Now, Jesus Christ having said this, ameonyesha kwamba kuna ufufuo mara mbili. Praise God. Na wakati mwingine nilikuambia hapa ya kwamba kulingana na 1 Corinthians chapter 6 verse 14 that we shall be resurrected, tutafufuliwa. Na kila mtu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani atafufuka akikufa kabla Yesu Kristo hajarudi. Praise the name of the Lord. Nimenyamaza hivyo ungamue hiyo kwanza. Everybody that is born of a woman, and it happened that akafa, he died before Christ Jesus raptures the church, atafufuliwa. Na je, atafufuliwa aje? Praise the name of the Lord. Nimesema hivi, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke akafa atakuja kufufuka kama akifa kabla Yesu Kristo hajarudi. Praise the name of the living God. So anybody that dies is ready for resurrection. But now there are two resurrections that will take place. Kuna maufufuo mawili ambayo itatendeka. Yesu Kristo ameweka hapa dhahiri shahiri wazi wazi kwamba ni mawili. Ya kwanza kabisa anasema wale waliofanya mema watafufuka, watatoka kaburini kwa ufufuo wa uzima. Praise God. Tutakuja kuona nani hao waliotenda mema watakao toka kwa ufufuo wa uzima, na wale wengine waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu, unto damnation, a resurrection unto damnation. Praise the name of Jesus.
Na kwa hivyo Yesu Kristo hapa ameweka wazi ya kwamba maufufuo ni mawili. Amen. Kwa hivyo baada ya Kristo Yesu kuja hapa duniani, kuzaliwa, kuishi na kuhubiri ministry yake na kutangaza ufalme wa mbinguni, kisha akasulubishwa, akafa, akazikwa, akafufuka, ikaanza hesabu ya ufufuo. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo in Revelation 20, kabla maybe nikuelezee jambo hapo, katika ufufuo wa Yohana mlango ule wa 20 mstari wa 4, tunapata jambo lile lile. And I saw thrones, they sat upon them, and judgment was given unto them. I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands. And they lived and reigned with Christ 1,000 years. Hawa wanaitwa tribulation saints, ambao walikataa mpinga Kristo ama the beast na yule nabii wa uongo. Walikataa mambo yake na wakasema hatuwezi mkana Kristo ambaye tulijua mambo yake na tulisikia kwamba alikuwepo, na wenye walituambia tayari wameshachukuliwa na wameenda na Yesu, sasa hawako pamoja nasi, hatumkani. Niuliwe, sitaweka hiyo namba, sitaki, sitawekwa namba hapa hivi ama hapa, sio namba kwa kitambulisho ama ati kwa sijui maandishi gani, hapana, ni hapa mkononi ama hapa kwenye kipaji ama paji, the forehead. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakikataa kufanyiwa hivyo, na wakati wa tribulation mtu anakatwa kichwa, ananunua wokovu wake ama uzima wake wa milele kwa damu yake mwenyewe, kwa sababu alikataa damu ya Yesu. Wewe kama uko hai saa hizi na unanisikia, chukua damu ya Yesu Kristo uokoke. Wache usigojee kununua wokovu kwa damu yako mwenyewe. Praise the name of Jesus. Kwa sababu wokovu lazima utolewe dhabihu ya damu. Praise God. Na hiyo dhabihu ya damu ya Yesu Kristo ndiyo ya pekee ya kumkomboa mwanadamu sasa hivi, hakuna nyingine yenye itakomboa mwanadamu tena, ni baada ya kanisa limeondoka hapa duniani, and then the blood will have already done its complete work. Sasa baada ya hiyo ni ununue wokovu na damu yako. Utafanya nini? Mimi nakuadvise, just in case saa hizi Yesu akuje atuchukue kanisa lake, ubaki ujikute umebaki wewe, na kushauri usichukue namba ya mpinga Kristo, wala usikimbie kwenda kujaribu kujiua, kwa sababu kifo kitakuwa sasa kimenyang'anywa mamlaka. Wewe jaribu juu chini, pinga kile ambacho mpinga Kristo nakwambia ufanye. Wewe chukua kitu kinaitwa wokovu wako, mwaga damu, katwa kichwa, uokoke. Lakini sasa hivi damu iko ya Yesu Kristo ni mbichi, uokoke na umkubali Yesu Kristo. Na kama umeokoka, kaa kwa Yesu kabisa. I will tell you later on. But now here it is. The saints wa tribulation watakao nunua wokovu wao kwa damu, ndio hao wametajwa hapo, na watakuwa na Kristo milele na milele. Pia ukiendelea hapo mstari wa 5 utasikia ya kwamba hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Mstari ule wa 4 Biblia inasema ya kwamba ile chapa kati ya vipaji na nyuso wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. When Jesus Christ is reigning 1,000 years, he wants to have saints with him. Who are these saints? These are the saints ambao Yesu amesema katika ufufuo wa kwanza unaitwa ufufuo wa uzima. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee verse 6. Blessed and holy is he that has part in the first resurrection. On such the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him 1,000 years. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Hiyo imetuambia ndio ufufuo wa kwanza, ule ambao Yesu Kristo amesema kuhusu ufufuo wa uzima, ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Sikia, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. If you get born again now, the Bible is calling you blessed, and the next thing, holy. Therefore you have to live a blessed life and a holy life. I will tell you how to live this, kuishi maisha hayo ya kubarikiwa, mtu aliye heri na mtu aliye mtaua ama holy. Praise Jesus. Na juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Mauti ya pili is another word or another phrase to describe Hell, moto wa milele, lake of fire, lake of fire, lake of fire. Bwana Yesu asifiwe. Second death is lake of fire in simple term. Na kwa hivyo hawa watakaofufua katika ufufuko wa kwanza hawatapatwa na mauti ya pili. Mauti inayoitwa mauti ya pili haina nguvu juu yao. It has no power over them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa hizi unaweza ishi ukiwa mwenye nguvu nyingi sana juu ya the power of hell or the fire of hell, the lake of fire. Bwana Yesu asifiwe. The lake of fire. You can have power. How should you have power? I will tell you how. Kwa hivyo unaweza endelea kusoma pale hivi baadaye, but my point here was that the first resurrection is number one, ambayo ni order ya ufufuo. There are two classes. Class number one is what Jesus Christ has called ufufuo wa uzima, the resurrection unto life. And wa pili ni ufufuo unto damnation. Jesus has said in John chapter 5 verse 29 that ni ufufuo wa mauti ama wa kuangamia, wa kuangamizwa. Praise God. A resurrection unto damnation. Now, katika ufufuo wa kwanza, the first resurrection, class ya kwanza, kuna companies mbili, watu aina mbili ambao watafufuka, ambao wengine wameshafufuka na wengine ambao tunagojea watakuja kufufuka iwapo Kristo atakuja, wawe wamekufa katika Kristo. Na wa kwanza kabisa, we call them the first fruit. This is the order of resurrection. Number one is Christ the first fruit. Yesu Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza. Yesu Kristo yeye ndiye aliyetanguliza mambo ya ufufuo. Without his resurrection, there is no other resurrection that can take place. But with his resurrection, all other resurrections becomes valid. That's why yeye ndiye mzaliwa wa kwanza ama malibuko ya kwanza. In Exodus chapter 23, kienda verse kitu 16 na verse 19, talks about wana wa Israeli wakiambiwa na Mungu, you have to honor God with their first fruit. Bring in the first fruit of your harvest. Every time you harvest first fruit, every time you harvest first fruit. Hiyo ni sawa, watu huwa wanafanya hivyo, wanaleta, lakini huwa ni symbol inaonyesha ya kwamba na usi vibaya kupeleka, peleka first fruit, mazao yako ya kwanza. Hata kazini ukipata kazi peleka, lakini kumbuka inaonyesha ishara ya kwamba Jesus Christ rose from the dead as the first fruit, so that the rest now follows and becomes valid. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malibuko ya kwanza wana wa Israeli walipofunzwa hivyo, ilionyesha kwamba kutakuja the branch of David, Jesus Christ, ambaye atakuwa ni first fruit. Bwana Yesu asifiwe. And therefore kabla ya yeye hakukuwa hata mmoja aliyefufuka kutoka kwa wafu. As a matter of fact, waliopaa mbinguni hawakufa. Ni nani na nani? Wawili, Enoch and Elijah. You're right. Praise the name of the Lord. And therefore walipoenda wao watakuja kurudi, by the way, tutakuja kuona baadaye. And watakuja kurudi ili ya kwamba andiko litimie, Hebrews chapter 9 verse 27, that it is given for man to die once. Imepatianwa na Mungu, of course, mwanadamu afe mara moja na kufufuka hali akariukira. Kufufuka ni kuingia hukumuni. Praise the name of the Lord. So by the way, after any resurrection is unto judgment. Praise God. After any resurrection is unto judgment. Apart from this bunch inaitwa company of the first fruits. The first fruit, Kristo ndiye wa kwanza, and then the bunch of the first fruits, we have number 2 as the order of resurrection, the Old Testament saints. The Old Testament saints. The Old Testament saints ni kina nani hao? Ni wale ambao in Matthew chapter 27 verse 50, 51 and to verse 53 inaongea kuhusu vile walivyoonekana Jerusalem baada ya Yesu kufufuka. Wakaonekana watu waliojulikana vizuri, wakaonekana wametokea makaburini, kwa sababu the Bible says kukatokea earthquake, mawe ikasplit, rocks split, and then the graves were opened and there emerged people from those graves. Who are they? The people that had been buried there. They were resurrected. Hiyo ni resurrection ilitendeka, na hiyo ni baada ya Yesu ku resurrect. Bwana Yesu asifiwe. So when Jesus resurrected, he went the first fruit and also with another bunch also of first fruit. They are called Old Testament saints. Na hao Wateule wa Agano la Kale ni kama kina Musa na wengineo, kina David, kina Elisha, usiseme Elijah, Elijah hapana, manabii wengine na wengineo waliokuwa wamekufa wakazikwa, and then sasa wakati wa kufufuka kwa Yesu alipofufuka na wakafufuka. That's why in the book of Ephesians chapter 4 verse 8 the Bible says alipopaa mbinguni, alipopaa aliwaongoza, he led the captives captive, aliwaongoza walioshikwa mateka mateka, aliwafanya walioshikwa mateka akawafanya mateka, akapaa na wao. He ascended on high and they followed, they went with him. Praise the name of the Lord. What was happening? Paradiso ikahamishwa, ikatoka kule ambako ilikuwa imeshikwa mateka na of course kuzimu na shetani. Ilikuwa kule hivi as two apartments, paradise and Hades or Sheol, where the souls of the unrighteous go, and paradise where the soul of the righteous go. And now Jesus Christ went to the heart of the earth and delivered that paradise out of that place. Na wakati ilikuwa inahamishwa, akahama pamoja na wale waliokuwa ndani. Ndio lazima wangefufuka ili kwamba wakuwe translated into that kingdom. Praise the name of the living God. Na hiyo ikatendeka ili ya kwamba neno litimie, that Hades, hell has widened its mouth. So wengi sasa wataingia huko kwa sababu kuna space mingi sana, a lot of it. Therefore, when paradise was shifted, there was a lot of space. Therefore, the number 2 of the order of resurrection ni wale wanaoitwa nani? The Old Testament saints, the Old Testament saints. Number 3, we have now the church. Kanisa tutafufuliwa mara ya pili. Hawa ni kina nani? In the book of 1 Thessalonians chapter 4, kuanzia verse, unaweza anzia verse 14 downwards, utakuta ya kwamba kutatokea baragumu na sauti kutoka mbinguni ya malaika, na baragumu itapulizwa, and then wale watakaosikia hiyo sauti, hao ni wale walio hai, watabadilishwa mili yao, watamlaki Yesu Kristo mawinguni. Lakini hawatafanya hivyo kabla watu fulani wafufuke. This is the church, watu ambao watakaokuwa wamekufa kama Kristo Yesu hajarudi ama kabla tarumbeta kupulizwa. Bwana Yesu asifiwe. If you die now and you believe in Jesus Christ, you are blessed. Revelation 20 mstari wa 6, blessed and holy are they watakaoshiriki katika the first resurrection. Bwana Yesu asifiwe. So you are blessed if you die in Christ. Kwa hivyo don't accept kuingiana na hali, kukubaliana na hali. Don't, usije ukakubali. Don't at all at all. Ati kwa sababu mambo imekufinya, maisha imeenda hivi, sijui imeenda vile, nasikia sasa hata I can give up. No, don't give up. Don't give up. In fact, as a matter of fact, salvation is not about ati uishi vizuri hapa duniani. No, it's about eternity. It's about God's purpose coming true upon human being. Ya kwamba shamba la Edeni lile ambalo Mungu alituundia, tukae huko, tuingie huko, liendelee kuexist, liendelee milele na milele. And it is coming to be so very soon. Why should you give up such a time like this? Ati kwa sababu kuna crisis ya financial crisis, political crisis, spiritual crisis, zote crisis, zote crisis za kila aina, psychological, every kind of crisis, sociological crisis, zote hizo. Kila mahali kuna crisis. Physical crisis, zote hizo ziko kila mahali. Fedha watu wamekosa, financial crisis, watu wanalia, oh, sijui uchumi, sijui mambo namna gani, nitapata wapi pesa? Don't kubaliana na hali ambazo zinakuzingira, ambazo zinakufinya. Usikubaliane nazo. Don't kubaliana na neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba watakao niamini na wataishi milele. Praise the name of Jesus. So stand in the word of God. Don't look upon the things that are surrounding you. Remember, amidst crisis, Christ Jesus exists. Remember that. Kila wakati, amidst this crisis, Christ Jesus exists. Kwa sababu alikuwa katika the lake ambapo ilichafuka, wanafunzi wako pale wanasumbuka. Alikuwa katika sitara amelala kule in the boat. And when the weeds were blown na ikawa imechafuka sana, Jesus Christ was still in that crisis. Praise the name of the Lord. But when he rose up, there came back life in the sea. Bwana Yesu asifiwe. Even in your situations, remember, Christ Jesus is still there and life is with him. Amen.
So God bless you so much. Now the church, wale ambao watakufa sasa hivi kabla ya the rapture taking place, ama kabla ya tarumbeta kupulizwa, wakiwa ndani ya Yesu Kristo watafufuka wakiwa wa kwanza. Ndio wale walio hai tarumbeta ikipulizwa, wakipenda kubadilishwa miili, wale wengine wameshafufuka hao wakutane hewani, ama tukutane hewani, twende pamoja na Kristo, ama twende na Roho Mtakatifu kwa Kristo na tuishi milele na milele. Kuanzia pale ni umilele. Of course ni baada ya miaka 7. Sitaki kuongea mengi kuhusu hiyo yote kwa sababu ni mambo mengi. Kwa sababu miaka 7 tutakaa hewani ama angani kule na Kristo Yesu for 7 years. At that time down the earth here tribulation inaendelea na watu wanaendelea kuteswa, na wale wengine saints wanaendelea kuongezeka kwa sababu watanunua wokovu wao kwa damu yao wenyewe. Now, na ndio tunaingia number 4, wale wanaitwa tribulation saints. Miaka hiyo 7 hapa duniani we shall have saints ambao watapatikana. Hao ni kina nani? Ni wale ambao watachinjwa, watamwaga damu yao, nishataja, na kwa hivyo wakinunua wokovu wao kwa damu ndio wanaitwa tribulation saints. Now they shall be number 4 to resurrect. In that company, the company number 1 ya the first fruits, we have believers being resurrected. Believers being resurrected. Now, I get to number 2 because of time I want to rush. Number 2 class of resurrection is the resurrection of the wicked. Yeah? Who are these? The wicked dead. Ile ya kwanza ilikuwa the righteous dead ambao walikuwa wamelala wakafufuka. Lakini sasa hawa hii ya pili, the class number 2 is called the last or the second resurrection of, that is, of the wicked dead. Wao ni wale ambao walikufa wakiwa bado hawajaokoka, hawajamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. They refused to accept salvation. Walikataa. Ukiwa unamkataa kumpokea Yesu Kristo, nakwambia utafufuka. Lakini the danger is after ufufuo huo ni kuingia katika eternal damnation. Because now after the 7 years the church is in the air with Christ, Christ Jesus will have the second coming with the saints here on earth to establish his kingdom. When akija kuweka ama kusimamisha, kuanzisha ufalme wake wa miaka 1000, hasa utawala ukiwa the capital city being of course Jerusalem, for the sake of the Israelites ambao walimkataa Yesu na Mungu aliwapatia kipaji cha kuwa ni taifa ambalo Mungu atalitumia kuleta wokovu hapa duniani. Kiweka his reign from that city unto the whole world, then Israel will have a very good opportunity to take their worship there. And that's where we have even 144,000 Israelites or Jews who shall be devout for this work. Praise the name of the Lord. Where shall we be? Sisi kama kanisa tutakuwa wapi? Tutakuwa pamoja na Kristo. The Bible says, ni vile tumesoma Revelation, we shall be priests of God or for God or his priests, and we shall reign with Christ for 1,000 years. Praise the name of the Lord. A millennium. Miaka 1,000. Imagine. Umeishi miaka ngapi saa hizi? Tufanye hesabu. Yeah? Na yule ambaye ni kwenu ameishi miaka mingi kabisa. Huyu ni kina shosho na guka, ama shosho wa shosho yenu, ama mama ya shosho yako, ama baba ya guka yako, ama ya shosho yako. Wako na miaka ngapi? 150 sidhani. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tunaongea kuhusu 1,000 years reign. Therefore, it will be a very good time. That is when Christ Jesus now comes. The Bible says, describes that time, time ambayo Kristo atatawala kwa haki na amani na kuleta kitu kinaitwa calmness. Evil shall nowhere be seen. Hapo ndio sasa lions will be even playing around with children. Calmness, peace, to restore that peace. And then Israeli saa hizo, they have been given opportunity to have worship as God had stipulated. Because every purpose ambayo Mungu alikusudia hapa duniani, it has to be fulfilled to the latter. Paka mwisho, paka ile last pen, ile kakuro kalamu hivi, paka the last pen. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba Mungu ahakikishe kila kitu kiko nao consummated, culminated, imemalizwa vizuri sana na conclusion mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Now after the 1000 years, Hapa ndio kunatokea ile resurrection ambayo it is the worst of all, and I wouldn't wish any one of us to get there. Ni resurrection ya watu walioitwa wicked. Why are they wicked? Walimkataa Kristo, walikataa wokovu, walipinga wokovu. Wengine hata kama walikubali, walikataa kuishi huo wokovu, walikosa kufanya vile ambavyo Bwana anataka. Praise the name of Jesus. Now this will resurrect after the 1000 years. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hiyo Revelation hapo chini kidogo utakuta wakiresurrect, na Biblia inasema after the 1000 years the sea gave its dead, death gave its, Hades gave its dead. Okay? Walipeanwa, walipopeanwa they came back to life and resurrected, and they went before the white throne judgment. White throne judgment ni kiti cha hukumu kilicho safi sana, white. White throne judgment. Hakuna dosari hata moja inaonekana hapo, ili ya kwamba kusiwe hata mmoja atasimama kusema ya kwamba unajua, hata nilikuwa mzuri sana, sigara sikuwa navuta, bangi sikuwa nakunywa, pombe sikuwa nakunywa, sikuwa ipiga mke wangu, sikuwa itukana mume wangu, sikuwa ifanya yote. Ni kanisa tu peke yake sikuwa ninaenda, nilifanya mambo yote mazuri. The white throne judgment is very clear, very white, to reveal you died a sinner, and therefore that your place is where the beast and the false prophet and now the devil, the old serpent, the Satan or Wakimunya, ametupwa the lake of fire, where the second death is. And the Bible says they shall be thrown, they shall be directed, they shall be taken, they shall be thrown, they shall get there. The second death, the lake of fire. This is not my wish that anybody gets there. Sio ombi langu baba yangu ama mama yangu ama rafiki yangu ukapata kuingia pale. Kijana, jikakamue. Mama, jikakamue. Mzee, jikakamue. Usije ukaingia pale. Usije ukawa wewe ni wa kufufuka baada ya miaka 1000. No, you need to stand upright. Be firm in Christ Jesus. Jihusishe kabisa katika Ukristo. Na ndio maana sasa nataka niongee kuhusu what shall you do to live again, to attain or arrive at this first resurrection. What shall you do? Because this first resurrection is all about believers. The first resurrection is all about believers. The class number 1, first resurrection, ni kuhusu waaminio. Utafanya nini ili ya kwamba ufufuke? Kama vile jina linaashiria waaminio. Number 1 is to believe. Let me read John chapter 11 verse 25. Mwenye anaelewa Biblia vizuri amejua John 11 ni kuhusu Lazaro na kufufuka. Wakati Lazaro amekufa, Yesu Kristo alienda kumfufua. Na kuna conversation mzuri sana ilikuwa hapo ya Yesu na Martha. Na hiyo conversation ilifanya Yesu akatufunza ama akafunza Martha na kutufunza sisi jambo muhimu sana vile tunavyofaa kufanya. Yohana 11 mstari wa 25 na mstari ule wa 26. Biblia inasema namna gani? Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. Jesus is the resurrection and the life. Yes, tu sio ufufuo, ni ufufuo na uzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale watakaofufuka baada ya miaka 1000, the wicked dead, watakaofufuka hawatafufuka wapewe uzima. Yeye sasa sio ufufuo tu, yeye ni ufufuo na uzima. He that believes in me, though he were dead, yet shall he live. Number one, if you want to arrive at the first resurrection, kama unataka, kama unahitaji, kama unatakikana, kama inakubidi uwe unaitamani first resurrection, to live again or to attain or to arrive at the first resurrection. Number one, believe in Jesus Christ. You must believe in Jesus Christ. So said Jesus, he that believes in me, though he were dead, yet he shall live. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Kwanza the Bible has said here very clearly, atakuwa anaishi. Si ati ataishi, ni atakuwa anaendelea kuishi. So because we believe in Jesus Christ, me as Pastor Kim Joseph, because I believe in Jesus Christ, I live. I have this life with me. Sio life yenye unaweza ati kuchukua mkono, kuangalia, kuhisi. Hapana. Life ambayo ni life eternal ndani yako. Praise the name of Jesus.
And therefore, uamini Yesu Kristo. Number 2 in verse 26, and whosoever lives and believes in me shall never die. Na akamuuliza swali, believest thou this? Je, hauamini hivi? Sasa number 26 inasema, ukisoma NIV inasema ya kwamba and whosoever lives the believing, anaishi kuamini huko. So verse number 26 inasema, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Number 2, live the believing or live the belief. Yani ishi huko kuamini. Baada ya kumwamini Yesu Kristo haitoshi. Haitoshi kamwe. Number 2, you have to live that belief. Usipoishi wokovu, usipoishi kuamini ambako umeamini, wacha nikwambie, it is all in vain you are believing. You are believing, it will be in vain if you don't live the belief. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kuokoka na kuna kuishi kuokoka. Kwa hivyo ishi kuokoka. Yesu akasema, sikia kwanza sasa ahadi ya mtu yule ambaye sio ameamini peke yake, sasa ni kuamini na kuishi huko kuokoka. Yesu akasema namna gani? Hata kufa kabisa hata milele. He will never die. He will never die. Hata kufa hata milele. He shall never die. He shall never die. And therefore, you shall make your belief as your life. Your life, your belief. Your belief, your life. So walk the talk. Walk the talk. Don't just talk the walk. Bwana Yesu asifiwe. Walk the talk. Number 3, desire to know him. Desire to know him and the power of his resurrection. Philippians chapter 3 verse 10 and 11. And I desire uende usome chapter 3 verse 9 kuendelea mpaka mwisho hiyo Philippians chapter 3. Utakuta ya kwamba Paul anaongea kuhusu the desire to know him, and then he adds on top of that desire to know the power of his resurrection. Praise the name of the Lord. Pamoja na the sufferings of his sufferings. Yes, and then the living, the life that Jesus Christ lived. Praise God. Mambo hayo matatu manne lazima ieleweke vizuri, uielewe vizuri. Yesu Kristo came that we may know him, and after knowing him, we know the power of his resurrection, and then tushirikishwe katika suffering zake, ama katika kuona suffering zenye alisuffer, alikuwa analenga nini? He was seeing the power of resurrection, how he is going to be resurrected. We need to have that katika maisha yetu, katika mioyo yetu, ya kwamba tunaona ufufuo ulioko mbele yetu. This first resurrection class ambayo watafufuka, mimi nitashiriki. Ukiangalia hivyo, huwezi ona sufferings zinazokuzunguka, hauwezi angalia crisis maishani mwako, hauwezi kushikwa ama kukubaliana na hali Accepting the situations around you zikutawale, ziseme ya kwamba backslide, fuata hivi, fanya dhambi nini. No, hauwezi. But you will get to kufuata kwa unyo ama kwa umakinifu kile ambacho umeitiwa. Praise the name of the Lord. Therefore, have this desire. Have that desire. Number 4, you have to have the Spirit of Christ. The Spirit of Christ must dwell in you. This is number 4. Ukitaka uparticipate katika the first resurrection, you have to have the Spirit of Christ dwelling in you. Romans 8 verse 9 through 13. Soma hiyo na Bwana atakubariki. Amen. Na Mungu wetu akutendee mema. Ningesema mengi kuhusu vile unavyofanya, but I guess these are the key ones. Believing in Christ, living the belief, desire to know the power of his resurrection, and let the Spirit of Christ dwell in you. Who is this Spirit of Christ? The Spirit that rose him from the dead, the power of his resurrection to dwell in you, the Spirit of God. And the Bible says there ya kwamba yeyote aliye na huyu roho ndani yake, Baba atampa uzima. God the Father will give him life. Read Romans chapter 8 verse 9 through 13. Utakuta hivyo Mungu atampatia uzima yule ambaye aliye na huyu roho wa Kristo. You need to have that with you. May you receive that in the name of Jesus Christ. I pray that God gives you that enablement in Jesus' name. To have the desire, to have the desire, to have that desire ya kumjua zaidi. And then to have the desire To have the Spirit of Christ in you, ndani yako. And then hakuna chochote ambacho kitakuwa kinakudiktetia maisha yako vile itakavyoenda pasipokuwa ni Kristo peke yake. Bwana akubariki sana. Kama uko hapo, nataka ni conclude niombe na wewe. Na labda hujaokoka, sababu lazima kumwamini Yesu Kristo kwanza. Kiingilio cha resurrection ya kwanza, ufufuo wa kwanza ni kumwamini Kristo Yesu. Yeyote ambaye hata muamini Yesu Kristo kushiriki huo ufufuo asahau. Lakini wewe sababu sasa nataka umwamini Yesu Kristo, nataka urudie hili ombi nyuma yangu na utaingia hiyo class, ili ya kwamba hicho kifungu cha watakaofufuka uingie katika hicho kifungu. Sema, Bwana Yesu, naomba uniokoe siku ya leo, nisamehe dhambi na makosa. Nimekuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo nitakufuata na nitakutii. Katika jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Kama umeomba hilo ombi, rafiki yangu, you are born again. And change us from today, change us from today and live the lifestyle of a Christian. Tafuta kanisa ambapo panahubiriwa ukweli na mchungaji ambaye atakuongoza katika ukweli, kwa sababu crisis tuliyo nayo hata saizi ni spiritual zaidi ya zingine zote. Spiritual crisis ni kubwa sana kuliko zingine zote, kwa sababu watu wengi wanapotoshwa in the name of Christ, in the name of the word of God, in the name of salvation. Bwana Yesu asifiwe. But kuna wale ambao Mungu alio na wao amewateua kama watu waliosimama vizuri, wanaohubiri ukweli na wanaotaka kuona watu wakienda mbinguni, sio wakiwaletea mali. Kwa hivyo tafuta mahali ambapo utajengwa kiroho na utainuliwa. Na uko hapo ni kuombee, labda wewe ni mgonjwa, unasikia uko mwili wako dhaifu. Sasa huo udhaifu na ukemea katika jina la Yesu Kristo, na huo mwili upate nguvu. Wacha afya kamilifu ya Bwana ikuje kwako katika jina la Yesu Kristo. Viungo vinavyouma sasa hivi na vinenea viache kuuma sasa, na vinyooke, vifanye kazi vile ambavyo Mungu alivyoviumba katika jina la Yesu Kristo. I declare those systems of the body, digestive system, kuumwa na tumbo na kuamuru toka katika maisha ya huyu mpendwa in the mighty name of Jesus. And I speak to you, digestive system, fanya kazi vile Mungu alivyokuumba in the mighty name of Jesus. Na sasa hivi damu ambayo inasumbua, ambayo imeingia chembe chembe mbaya, na iamuru ikawa safi sasa katika jina la Yesu. Chembe chembe zote zikatoka ambazo ni mbovu in Jesus name. Natangaza ya kwamba wewe ni mzima, afya ya ukamilifu ikuje kwako katika jina la Yesu. Hata afya ya kiroho na iachilie maishani mwako. Na I declare that you shall be whole and sound spiritually in the name of Jesus Christ. May you be blessed katika jina la Yesu Kristo. Receive that blessing in Jesus name. Amen.